Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Mheshimiwa Katibu wa NEC, msikiti huu umeanza mwaka 2000 na zao lake lilitokana na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli alipokuwa katika masomo cha Qur'ani pale Uwanja wa Taifa, aliomba taasisi ya Al-Hikma Foundation inaongozwa na Mheshimiwa Ama Sheikh Kishki waweze kujenga msikiti mkubwa na wenye hadhi katika wilaya ya Chato. Baada ya maombi yale, taasisi ile ilipokuja Chato katika hali ya kutafuta ardhi, ardhi hii ilikuwa ikimilikiwa na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Kwa hiyo ilipewa fursa katika ardhi hii kuweza kujenga msikiti ambao upo pembeni yetu hapa. Kwa baada ya kuwa ujenzi umefikia hatua hii, hayati Dr. John Pombe Magufuli alikuja kuweka jiwe la msingi hapa, ambao jiwe la msingi liko pale. Baada ya tendo hilo, Mwenyezi Mungu alimuhitaji, akawa ni mwenye kufariki. Kwa baada ya kuwa amefariki, msikiti huu ulisimama mpaka leo. Tulifanya juhudi mbalimbali za kukumbusha ili mradi kwamba msikiti wetu uweze kumalizika, lakini kama ulivyosema katika kile kikao, Mheshimiwa Rais ana mambo mengi, kwa sababu miongoni katika hali ya kukumbusha aliwahi kufikishiwa salamu za msikiti huu wakati anazima mwenge mwaka jana. Aliweza kusema wakati mwenge unazimwa hapa Chato, kwa anakumbuka kuna msikiti uliokuwa ukisimamiwa na hayati Dr. John Pombe Magufuli na msikiti huu ataumalizia. Kutokea kipindi hicho jambo hilo limekuwa kimya, japo tumefanya juhudi mbalimbali. Ombi letu, msikiti huu kama unavyoona ni mkubwa na gharama ya kumalizia bado ni kubwa, lakini kuwepo hapa msikiti huu kwa hali hii unaendelea kuharibika, lakini vile vile limekuwa kama vile pia pango la wahalifu, kwa sababu kuna pande kule kuna vyoo, wameshakamata wahalifu kadhaa mara kadhaa usiku. Lakini vile vile unaendelea kuharibika kwa sababu kuna watu wanachezea, kuna watu wanasaidia humu ndani. Kwa hiyo imekuwa ni kitu ambacho kimekosa kama vile thamani. Tuombe kwa nafasi yako, kwa nafasi yako kama katibu mwenezi taifa CCM, kwa sababu nafahamu CCM ndio inayosimamia serikali na ndio iliyo na serikali, uweze kutumalizia msikiti huu kama vile ramani ilivyokuwa inasomeka, ili sisi Waislamu na dini mbalimbali tujisifu kuwa na msikiti kama huu ambao ilikuwa ni ndoto za hayati Dr. John Pombe Magufuli, lakini ilikuwa ni ndoto ya Waislamu wa Chato na mkoa wa Geita, kwa sababu tunaamini msikiti huu ukimalizika ni heshima, lakini vile vile kwako wewe, mimi ninajua ni jambo linalowezekana. Kama uliweza kutujengea ofisi pale makao makuu Dar es Salaam, ofisi ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, msikiti huu unawezekana. Lakini umefanya mambo mengi sana wakati wewe ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Sasa wakati huu umepewa rungu kubwa kuliko lile la mwanzo. Bali itumike vizuri, utusaidie msikiti huu uweze kumalizika, na salamu hizi pia vile vile zimfikie mama yetu Samia Suluhu Hassan kwamba tuna msikiti hapa ulibakia, basi uweze kumaliziwa. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Khalas, khalas. Nianze kwa kwanza kuwashukuru. Na mimi ni muumini wa kuheshimu watumishi wa Mungu. Hapa mimi nilipo ni kwa sababu kuna watumishi wa Mungu wanaokesha kuniombea. Rais Samia hapo alipo ni matokeo ya watumishi wanaokesha kumwombea. Kwa palipo na nyumba ya ibada, mimi ni sauti yenu kuhakikisha Mungu anaabudiwa. Na Wanachato, nilipata picha za jana na nikaambiwa huu ni msikiti uliwekwa jiwe la msingi Na hayati Magufuli kama ambavyo shehe wa wilaya wamesema, na ndoto hiyo haijaendelea. Leo njia yangu nzima niko namtafuta Mheshimiwa Rais ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, na hapa mmeniona nilikuwa nashika simu, nilikuwa namtumia ujumbe kwa Mheshimiwa Rais, nimefika kwenye ule msikiti. Mwenezi Chama Taifa, msikiti wa Chato uliowekwa jiwe la msingi na hayati Magufuli ninaumalizia. Na kwa sababu kasema rais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, na mimi ndio msemaji wa chama, maneno yake yametiwa ndani ya kinywa changu, nami natamka kwamba msikiti wa wilaya uliowekwa jiwe la msingi na ndugu yetu mpendwa wetu Magufuli hautaishia hivi ulivyokwama, unakwenda kukamilika. Na Mheshimiwa Rais ameniagiza kwamba kabla sijaondoka Chato niondoke na ramani na gharama zilizobaki na wakandarasi waliokuwa wanajenga, ameniagiza nikutane nao nijue walikwamia wapi, na haraka iwezekanavyo ujenzi wa msikiti wetu wa wilaya ya Chato chini yako shehe wangu wilaya na maimamu wengine ufanye ukamilike,